Nimekuta hapa na maongezi kidogo. Sasa kuzungumzia kule kijijini, kuna baadhi ya wanakijiji wananiheshimu. Kwa hiyo nisingeweza kuongea na wewe kule.
Ni jambo gani unataka kuniambia?
Ni mazungumzo ya busara tu na ucheshi ndani yake. Naomba usinifikirie vibaya. Ni kwamba kwa akili zangu timamu na ubongo wangu umefikiria, macho yangu yamekuona wewe ni binti mzuri sana. Hivyo moyo unataka kukupenda.
Oh, umenipenda. Mimi sina haja ya kupendana na mtu. Mimi nipo kibiashara.
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Yaani namaanisha unipe hela tumalizane.
Hela ninayo. Hii hapa hii ninayo.
Hii nyingi.
Sasa mimi ni kwamba huku kama uvia kijijini kwetu hakuna masuala ya guest guest. Kwa hiyo kwa marafiki zangu nikazime geto ndio tukamalizana. Sasa tuongoze basi kwa marafiki zangu tukamalizana.
Usijali. Tutamalizana humu humu. Nifuate.
Hodi. Hodi. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba. Mbona umegonga mlango kama tumeshirikiana kujenga hii nyumba? Ulileta labda mjengo hapa?
Haya nihusu. Binti yako nimemkuta.
Binti yangu gani?
Kuna mabinti wangapi hapa ndani?
Mage au?
Huyo huyo.
Hayupo.
Bahati yake. Nakupa ujumbe umfikishie. Hiyo kazi aliyokuwa anafanya mjini afanyie huko huko, sio na huku.
Kazi? Kazi gani hiyo? Mwanangu ni mpole, mkarimu, ana upendo. Hana ile kurukaruka labda pale umkute pale nyumba ile au nyumba ile. Yupo tu mtulivu. Kitu gani sasa cha kusema kazi ya mjini, kazi gani?
Hawe mkarimu, hawe mpole, hawe mtaratibu, hainihusu. Ila mwambie hakome kutembea na mume wangu. Nampenda sana mume wangu. Sijui umenisikia?
Hiyo tabia unayoisema mwanangu hana.
Endelea kumsifia. Maana malezi uliompa nahisi bado hayajamtosha. Haendelee kufanya hivyo hivyo, sisi tutamfundisha.
Kweli sijatarajia kabisa kwamba kwa shilingi 5,000 naweza nikampata mtoto mzuri kama wewe. Hakika kweli umekaa biashara. Na biashara yako ni nzuri sana. Nilikuwa nasikia tu sifa zako kutoka kwa watu wengine huko. Lakini kwa nilichokipata hapa ni kuahidi tu nitarudi tena kwako. Nitakuwa mteja wako mzuri sana.
Karibu.
Unayaweza mama.
Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Bibi, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Si jambo.
Karibu.
Asante. Binti yako nimemkuta.
Binti yangu? Wewe ni?
Na biashara naye.
Biashara gani sasa hivi?
Ha, biashara hupaswi kuijua. Ni biashara ya watu wawili.
Kama mimi sipaswi kujua, unakuja kuniulizia nini binti yangu? Unakuja kuniuliza tena mimi? Binti yako nimemkuta. Unamkutaje sasa? Mimi sielewi. Kama mimi hiyo biashara hainihusu, mimi naomba ufunge safari uende.
Nilitegemea utaniambia labda binti yako yuko ndani. Lakini ni
Nimekwambia uondoke.
Ah, watajiri. Hey, kaka wewe mtu mbaya. Yaani maneno yako ambayo unaniambia nilikuwa napuuziaga, ila jana ndio nimethibitisha. Yule binti unaniambia kwamba anauza, jana nilimtafuta na kwa bahati nzuri nikakutana naye.
Bro, huwezi amini, kwa shilingi 5,000 tu kanipa mchezo. Tena sio mchezo mdogo, mchezo wa kukatana shoka.
Tatizo lako kaka, umekaa nyuma sana na umezubaa, kwa sababu vitu kama mbona viko vingi tu, lakini wewe mwenyewe kutokana na kujenga kwako nyuma ndio maana vinakupita.
Hapana, mimi siko najenga nyuma. Tatizo langu mimi nashinda sana mabondeni huko, nahamia mpunga, eh? Nalimia kule zenjegere, karanga, mahindi. Kwa muda mwingi natumia kushinda shambani. Lakini kama niko kama nyinyi huku, mnashinda huku juu mitani mitani, mambo yasingenipita basi. Sio unajua mambo yangu.
Ndio hivyo kaka, jitahidi wewe unakaa karibu na watu.
Hey. Yaani mimi sio tena kuwatafuta kina Amina wale, kina Ashura, kina Mariamu, kina Aisha, kina Wamtumu. Sio tena kuwatafuta. Yaani binti unamtafuta miezi 6 au kuzungusha zungurusha na kubania bania. Alafu mwisho siku nasikia ameolewa na mtu wa mjini. Sasa mimi nataka kumtafuta mtu kama huyo.
Haina haja ya kusumbuana na kina Majuma, sijui kina nani. Vitu kama hivyo vipo, ni chap chap tu, wewe una muda wako.
Do. Hii michezo mimi kwa sijua. Hii michezo mimi kwa sifahamu. Ila kwa sasa nishaifahamu na nishaijua. Yaani ni tena kusumbana na kina Ashura hao.
Hamna shida kaka.
Kiukweli mimi ndio utakuwa mchezo wangu.
Lucho mwanangu, unapoelekea siku kabisa.
Bado sijakuelewa unamaanisha nini. Na hizo sentensi unazoongea unaongea kwa dhamira gani? Labda uniweke wazi. Nini unachokimaanisha?
Lucho, kwa hiyo una maana hujui kinachoendelea nini?
Sasa wewe mtoto wa kiume bwana. Unapokuwa jambo kuniambia, niambie kama mtoto wa kiume. Hizo habari kuniambia kwamba napotea, sijui sio njia nzuri napita, au masuala ya watoto wa kike. Unaambiana mambo kwa mafumbo mafumbo. Ila sisi wanaume waga tunaambia sasa direct kabisa tunaambiana. Kwa ndugu yangu, hebu nichane bwana. Sio kunizungusha zungusha kama hivyo.
Lucho, hivi wewe ni wakwenda kununua malaya kweli?
Wewe ulisikia wapi? Na alikwambia nani?
Dunia ina siri sasa hivi. Najua kila kitu. Sasa nisikilize. Unapoelekea siku unaenda kupotea. Badilika ndugu yangu.
Uwasimamisha hapa nikajua tuongea kitu cha maana sana. Kumbe unaongea upuuzi usio na maana. Upuuzi uliokuwa na ujinga ndani yake. Labda kwambie neno moja tu mwanangu. Chana maisha yangu, usinifuatilie yani. Afu mtoto wa kiume kumfuatilia mwenzako haipendezi.
Mwanangu,
Mama,
nimekuita hapa. Alikuja msichana hapa. Amekuja kunilalamikia kwamba wewe unatembea na mume wa mtu. Habari hizi ni za kweli kweli? Kwa sababu hapa kijijini mimi naona aibu hapa kijijini taarifa kama hizi na msichana kama wewe. Na mimi mwenyewe natia, yani mwili wote unasisimka mwanangu. Niambie ukweli. Habari hizo zikoje?
Mama, hivi kweli mimi naweza nikafanya hivyo vitu vya kijinga? Yaani hata sijawahi kufikiria upuuzi kama huo. Na wala hata sijui maneno yametoka wapi.
Mwanangu, mimi naomba uniambie tu ukweli. Hizi habari kweli ni za ukweli? Kwa sababu ninachotaka mimi nijue ukweli ulivyo.
Mama, mimi ni mwanao. Nikikumbwa na baya lolote ningekwambia, lakini sijafanya chochote.
Muda mwingi umelelewa mjini. Tabia za mjini usizilete hapa. Utakuja kuharibikiwa. Na tabia za huku sio kama hizo unazo za mjini. Umenielewa?
Mama, yaani sielewi hata nisemeje ili unielewe. Kwa sababu sina kingine ambacho naweza kuongea ukanielewa. Ila cha msingi sijafanya chochote.
Mwanangu, leo hii mimi nimekuuliza kwa wema. Sijakuuliza kwa ubaya. Nataka nipate uhakika kwamba unalifanya hili neno au vipi. Kwa sababu lisemwalo lipo. Na kama alipo linakuja. Na sipendi likukute. Mwanangu, mbona mzuri namna hiyo jamani?
Kwa hiyo naomba usizilete hapa kijijini.
Margaret, unajua imefikia hatua zikipita siku 3 bila mimi kukuona, yani nahisi kama nimepungukiwa, yani nahisi mwili unaniwasha. Ya nikwambie ukweli kabisa, yani nimefikia hata mke wangu, yani I say, yani naona kabisa kama nilikosea pale. Na kiukweli naomba nikwambie kitu kimoja. Nakupenda, nataka kuwa na wewe. Mimi nipe nafasi, kwani kupanga nyumba hapo, kupangia, kuweka kila kitu shingapi? Tukae, tutulie, tutengeneze maisha, mambo yaweze kwenda. Unanielewa?
Mimi sina muda wa kupendana na mtu. Mimi niko kimaslahi na kibiashara zaidi.
Ni kweli unachokisema na usidhani kama mimi sielewi. Lakini mimi ninachokimaanisha, hawa watoto hapa kijijini, mimi sitaki unakuwa unatambaa na watoto wachafu, watoto hawajui kuoga hapa kijijini. Hebu deal na mimi smart boy. Unaelewa eh? Pesa ipo. Achana na hizo mambo. Mbona unakuwa hivyo? Kaa tulia, eh? Lizika nini mambo yaweze kwenda sawa. Unanielewa mama? Mimi nataka nikae kabisa, nikae nitulie, nitumie vitu vyangu hivyo peke yangu. Nyama nizishike mwenyewe hizo.
Hivyo unatambua kwamba ni mume wa mtu? Haimaanishi mimi kufanya biashara na wewe ndio tuanze kugandana gandana kama gundi. Wewe kama una hela hapo toa hela tukamalizane. Kila mtu ashike ustaarabu wake.
Pesa kwangu sio shida, mimi nitakupa, lakini kitu kimoja, kaa fikiria bwana. Hebu twende. Shusi pesa tuanze basi.